Siku ya Wanawake Duniani huadhimishwa kimataifa kila ifikapo tarehe 8 Machi kila mwaka, na nchi yetu imekuwa ikiungana na jumuiya mbalimbali katika ulimwengu huu kuadhimisha sherehe hizi. Mwanamke ni nguzo ya taifa lolote lile, na kwa sababu wamekuwa na mchango mkubwa katika shughuli mbalimbali za maendeleo, wamekuwa ni wazalishaji wakubwa. Lakini pamoja na mchango wao, niseme tu ya kwamba kuna changamoto nyingi sana wanawake wanapitia, iwe ni katika masuala ya haki na usawa na hata kupata fursa mbalimbali za kiuchumi. Ukiangalia taarifa mbalimbali utaona namna ambavyo bado kuna changamoto kubwa. Lakini nitaje baadhi ya changamoto. Changamoto ya kwanza ni mikopo ya kausha damu ambayo kutokana na kutokuwa na elimu sahihi ya matumizi ya mikopo inayotolewa na taasisi binafsi ambazo zinapelekea wanawake kuingia katika shida. Wanawake wengi wamekuwa ni wahanga wa hii mikopo kausha damu. Na niseme tu ya kwanza basi itoshe, kwa sababu wengi wanaotoa mikopo hii wamekuwa pia hawafanyi kazi hizo kulingana na sheria na taratibu za nchi. Hivyo wanawake wengi wameathirika. Kwa maana hiyo, hili tutaomba tu liweze kuangaliwa kwa makini, na hasa hawa wanaotoa mikopo hii waangaliwe, ili kama wanakiuka taratibu na sheria basi waweze kuchukuliwa hatua. Lakini pia kuna changamoto ya mila na desturi zilizopitwa na wakati. Bado kumekuwa na ndoa za utotoni katika mkoa wetu. Tumeona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akipambana kuhakikisha watoto wa kike wanasoma. Wengi mtakuwa ni mashahidi. Mkuu wa mkoa amepambana na kuna visa vyake ukiangalia katika mitandao ya kijamii, namna ambavyo amekuwa anahakikisha watoto wa kike wanatakiwa kwenda shule, na ili waweze kuwajibika kama wazazi wa watoto hawa, basi wahakikisha wanawapeleka watoto shule. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana, pamoja na majukumu mengine, hili la watoto wa kike pia umekomaa nalo. Lakini pia vitendo vya ukatili bado vinaendelea, na mkoa wetu haipiti wiki, miezi, utakuta Shinyanga tuna ukatili, tuna vitendo vya ukatili vingine havipaswi hata kusikika katika masikio ya watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo pamoja na changamoto hizi, bado wanawake wameendelea kujituma, na ombi kubwa kwa niaba ya wanawake hawa, tunaendelea kuiomba serikali yetu sikivu inayoongozwa na jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuendelea kuchukua hatua kwa kutatua changamoto zinazowakabili wanawake. Lakini moja kubwa ni kuendelea kutoa elimu ya uwezeshaji kiuchumi sambamba na kuharakisha utoaji wa mikopo ya 10% kwa wanawake, vijana na makundi maalum.
Ndugu zangu, tuko hapa leo tunasherehekea siku ya wanawake duniani tukiwa na amani na utulivu, na yeye akiwa amiri jeshi mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tuna amani, nchi yetu ina amani. Wanawake sisi tunafanya shughuli zetu kwa amani na utulivu, ni kwa sababu daktari huyu mwongoza njia na jasiri anasimamia amani na utulivu. Ndugu zangu, Daktari Samia Suluhu Hassan ametufanyia mengi ndani ya mkoa wetu. Leo hii nikisema niyaseme ni mengi sana. Niwaombe wanawake wa mkoa wa Shinyanga, leo tunapoadhimisha shughuli hii au siku ya wanawake duniani mkoa wa Shinyanga, wanawake wote wa mkoa wa Shinyanga tutoe tamko la kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumie fursa hii kuelekeza wakuu wa wilaya, simamieni majukwaa ya wanawake yafanyike kuanzia ngazi ya kata. Kumekuwepo na kusinzia kidogo, kila mkuu wa wilaya kwenye wilaya yake. Simamieni majukwaa ya wanawake kwenye ngazi ya kata yafanyike ndani ya mkoa wetu. Haya.
Majukwaa yanasaidia kutupa wanawake nguvu, kutujenga na kutuimarisha kijamii na kiuchumi. Ndugu zangu, mkoa wa Shinyanga haukuwa nyuma katika kuhakikisha kauli mbiu hii yawekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii, na kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Mkoa wa Shinyanga haukuwa nyuma ili kuhakikisha kuwa na kauli mbiu hii inatafsiriwa kivitendo kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii katika halmashauri zote sita. Baadhi ya shughuli zilizofanyika kuelekea maadhimisho haya ni pamoja na uhamasishaji, uhuishaji na uzinduzi wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ngazi ya kata kwa kuzingatia mwongozo wa uanzishwaji na uendeshaji wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake ya mwaka 2022. Ndio maana nimewaagiza wakuu wa wilaya wasimamie hili. Asanteni sana, nyie mnaweza, tunaangalia mambo yanaonekana na ni mazuri. Lakini vile vile niwashukuru pia wadau mbalimbali waliotoa michango yao kufanikisha maadhimisho haya, wakiwemo wakurugenzi wa halmashauri, mahakama, TANROADS, RUWASA, shirika lisilo la serikali la Yawe, Life Water International, Rafiki SDO, TCRS, ADD International na ICS. Asanteni sana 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 kwa michango mliotoa ili kufanikisha shughuli hii. Kwa kweli maadhimisho haya yametupendeza na wanawake wamependeza. Pamoja na michango hii, ni waombe wanawake, tukimaliza shughuli zetu tembelee mabanda yetu ya maonesho. Na kipekee ni washukuru wataalamu kutoka idara ya maendeleo ya jamii ya halmashauri zetu na mkoa kwa kuratibu vizuri maadhimisho haya. Hongereni sana, mmefanya kazi kubwa sana na nzuri sana. Kwani pia na kwa namna ya pekee nyie maafisa maendeleo ya jamii na sekretari yote ya maadhimisho haya, asanteni pia kwa kutuletea MC mwanamke. Kwani mngetuletea MC mwanaume tungeshangaa kama tuna MC mwanamke. Hongera sana MC wetu Lydia.
Asante mama.
Na hongera kwa kutuwakilisha wanawake wa mkoa wa Shinyanga kwenda India kwenye mafunzo.
Asante sana.
Hongera sana sana sana.
Asante sana.
Kwa kweli mmewatendea haki wanawake wa mkoa wa Shinyanga. Leo hii naomba niwaambie wanawake, tutembee kifua mbele, tunaye jemedali wetu mwongoza njia Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba niseme, wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Wekeza kwa wanawake, maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Wekeza kwa wanawake,
kuharakisha maendeleo ya taifa ya ustawi wa jamii.
Asanteni sana kwa kunisikiliza na nawatakia maadhimisho mema na Mungu awabariki wanawake wote.
Jina naitwa Grace Amon Lukanda. Mimi ni mfanyakazi mtumishi ambaye nafanya kazi katika mamlaka ya maji Kahama. Siku ya leo tuna furaha sisi kama wanawake, siku ambayo tunasherehekea siku yetu ya wanawake wote duniani, ambao kauli mbiu yetu kwa mwaka huu inasema kwamba wekeza kwa mwanamke ili kuweza kuharakisha zaidi maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii kwa ujumla. Kwa upande wangu labda niongelee upande wa elimu, na naishukuru sana serikali kwa sasa hivi elimu imeimarishwa kwa upande wa wanawake, yani manake kwa wasichana, lakini bado kidogo tunaomba kama serikali imarishe zaidi maeneo labda ya kwa upande wa wanafunzi ambao wanatoka maeneo ya mbali, mabweni bado si ya kutosha sana kwa upande wa wasichana, waboreshewe mabweni, sehemu ya kulala, ili basi at least ule muda ambao wanakaa njiani kwa muda mrefu upungue, ili wapate muda mzuri wa kuweza kutulia na kusoma, kwa sababu tunavyoona kama tunavyoenda kweli tunaona ni 50 kwa 50, na sisi wanawake tunatamani kushika nafasi za kiuongozi, tunatamani kufanya mambo mbalimbali ya kiuchumi, lakini tutafikaje pale? Tutafika pale wapo tutawawezesha wasichana nao kupata elimu vizuri kwa utulivu, ili na wenyewe waweze kufikia hatua ile hapa angalau sasa na sisi twende usawa ule wa 50 kwa 50, yani 50 kwa 50.
Jina naitwa Biba Musa, natoka idara ya maji maeneo ya Kahama. Nikiwa kama mwanamke nafurahi kwa siku ya leo.
Kwa sababu kuzungumzia sekta ya maji kwa upande wa wanawake, zamani walikuwa wanahangaika sana. Unakuta mwanamke anahangaika muda mrefu kutafuta maji aje ahudumie familia, lakini sasa hivi tumesambaza maji karibia maeneo yote, huduma ni rahisi kupatikana. Unaona, serikali imetusapoti hatua kubwa sana tumepiga, kwa sababu kila sehemu sasa hivi maji yanapatikana bila shida yoyote, vijijini, mjini. Kwa kweli serikali tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, aendelee kupambana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.